Haya ndugu zetu, na tumepata sasa bahati ya kumpata mshindi mwingine na kuzungumza naye. Huyu unayemuona hapa mbele yako Ustaz kapendeza na kanzu lake, huyu ndo kashinda bajaji jana. Huyu ndo kashinda bajaji jana na hapa yuko na mama yake. Sasa tuanze kuzungumza kwanza na mama yake, alafu mtoto tutamsikia pia sauti yake. Asalamu alaykum mama.
Waalaikum salam.
Naam, mwanao kashinda. Ilikuwa ndoto, zilikuwepo dua pia za kuomba yoyote kati yenu wewe na mtoto apate zawadi?
Yani ilikuwa nilifanya sana dua, niliomba sana dua, ila sikuamini kama atapata.
Okay.
Sikuamini kama atapata mwanangu. Yani nashukuru sana, namshukuru Allah kwa sababu yani naamini yeye ndo katupa.
Sasa wakati ukiwa pale uwanjani ulikuwa unasoma dua.
Sana sana nilikuwa nasoma, naomba dua
Okay. Umeamini kwamba Mwenyezi Mungu analipa.
sana, nimeamini sana.
Okay. Cha kuambia watu ambao labda kabla hatujafika cha kuambia, malengo ya kutumia hii bajaji, malengo gani kibiashara ama yatakuwa anafanya shughuli za nyumbani?
Malengo ya kutumia hii bajaji itanisaidia kumsomesha mwanangu ili hawe afike mbali.
Anaitwa nani mwanao?
Anaitwa Faim Arid.
Cha kuambia watu ambao wapendi kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu.
Tumuombe sana Mungu. Mungu yupo na Mungu anajibu maombi na Mungu yani naomba yani Mungu yupo jamani. Mimi mwenyewe sijaamini kama hivi itatokea, lakini yani Mungu yupo, Mungu yupo sana, tumuombe jamani Mungu.
Sasa.
Yani nashukuru sana, namshukuru Allah kwa kweli. Namshukuru sana na nashukuru waliotupa hii zawadi, Mungu awazidishie walipotoa.
Una mume, yani huyu ana babake?
Mimi na babake hapana.
Hana babake.
Yani babake yupo ila tumetengana.
Okay.
Naishi.
Wewe ni single mother. Unamlea mwanao. Baba huwa anashughulika kwa kumlea kwa namna moja ama nyingine, ama mlivyoachana ikaishia hapo?
Tulivyoachana kwa kweli ni mtihani.
Story ndefu.
Ni story ndefu, ila yani kutoa yani msaada sio, yani ni Mungu tu, yani kanipa neema hii, namshukuru sana kwa sababu kajua ndani ya nafsi yangu nini nilikuwa nalilia.
Sasa unaweza kumwambia nini baba mtoto? Hiyo imekuwa ngumu. Haya, mwambie neno lolote Mufti wa Tanzania kwa kulifanikisha hili.
Nashukuru kwa kutuletea Qur'ani tukufu, kwa kutuletea ziara ile ya wanawake, kwa kutufanyia, yani nashukuru, sina yani namshukuru, nashukuru wote, yani nawashukuru, sina zaidi la kuongea, yani nashukuru sana kwa sababu sikutegemea kwa kweli.
Haya, asante, tukutakie kila la kheri.
Asante.
Asalamu alaykum.
Salam.
Unaitwa nani wewe?
Faim.
Angalia huko.
Angalia, unaitwa nani?
Faim.
Faim. Hongera kwa kushinda bajaji.
Sema asante.
Asante.
Utaendesha mwenyewe?
Unaweza?
Unaweza?
Kwa mdomo. Unaweza kuendesha bajaji?
Unaweza kuendesha?
Ndio.
Hebu endesha kidogo tu.
Vuta mafuta.
Vuta kidogo tu.
Uko shule gani?
Haya, asante.
Anasoma.
Mtoto, unasoma madrasa?
Soma.
Hebu soma kidogo alifu nyingine.
Nisomee kidogo.
Bajaji, usiposoma utanyang'anywa bajaji.
Soma alif. Soma.
Alif. B. T.
Ana miaka mingapi?
Kwa miaka 3.
Haya, asante. Kila la kheri jamani.
Haya, asante, tunashukuru.
Nawe sema asante.
Asante.